Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 33, anasema, bali agano hili ndilo litakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Roho Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Yeremia kwa habari ya unabii wa mbele kwamba katika hilo agano, anazungumzia Agano Jipya, mimi Mungu nitatia sheria zangu ndani ya akili zao na amri zangu nitaziandika ndani ya mioyo yao. Wana wa Israeli waliongozwa kwa sheria na amri zilizoandikwa katika vibao vya mawe. Tuko sawa sawa? Mungu alikuwa anawaambia wale viongozi wa taifa la Israeli wawe wanawakusanya wana wa Israeli mara kwa mara ili wasomewe zile sheria na wasomewe zile amri, waweze kukumbushwa namna gani ya wapasa kumwendea Mungu na kumpendeza Mungu. Lakini Mungu anazungumza na nabii Yeremia, anasema katika hilo Agano Jipya, achana na hili agano la kale. Kwenye hilo Agano Jipya watu wangu hawataongozwa kwenye sheria zilizoandikwa katika vibao vya mawe, bali sheria yangu na amri yangu nitaiandika katika akili zao na nitaihifadhi ndani ya nini? Ya mioyo yao. Aliyeandika kitabu cha Waebrania, ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 16, anasema katika Agano Jipya sheria za Mungu na amri ya Mungu imeandikwa kwenye mindset, kwenye akili na kwenye mioyo. Imeandikwa kwa wino usiofutika, yani imeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli, sababu kubwa ya sheria kuandikwa kwenye vibao vya mawe ni kwa sababu walikataa kumsikia Mungu moja kwa moja. Ilipasa iwe sheria iwaongoze ili waweze kumpendeza Mungu, lakini ilikuwa ni agano la kale. Katika Agano Jipya tunaongozwa na sheria sio iliyoandikwa katika vibao vya mawe. Tunaongozwa na amri sio iliyoandikwa katika vibao vya mawe, bali ni sheria na amri iliyoandikwa ndani ya akili zetu, ndani ya mioyo yetu. Nisikize vizuri. Anazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa pili, anasema Wakorintho wa pili sura ya 3 kwenye mstari wa 3 anasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Wakorintho na pia anazungumza na kanisa la Kristo dunia nzima kwamba yale tuliyowafundisha, yani neno la Mungu katika agano hili jipya ambalo manabii waliotabiri, yanaandikwa katika mioyo ya wanaoamini, sio katika mbao za mawe, vibao vya mawe, bali katika mioyo na katika akili za watu. Yule aliyepokea neema ya Yesu Kristo amefanyika kuwa ni barua. Neno la Mungu lililofunuliwa ndani ya muumini ni barua kwa watu walioko nje waweze kuisoma. Paulo anawaambia Wakolosai 3:16, anasema na neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu, ili mfundishane, ili muonyane Na kuimbiana nyimbo za zaburi. Kwa nini aliye na Kristo leo, kwa nini neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yake? Ni kwa sababu katika hilo neno ndiyo iliyofanyika kuwa ni mbegu ya kumzaa mtu mara ya pili. Katika hilo neno ndiyo sehemu ya ukuaji. Imani huja kwa kusikia. Kwa kadri tunasikia neno la Mungu na linafunuliwa ndani ya mioyo yetu, ndiyo tunakuwa katika kimo na tunakomaa na kuongezeka katika namna ya rohoni. Neno la Mungu lililojaa kwa wingi ndani ya moyo wa mwamini ni barua kwa watu wanaoisoma.